Karibuni tena katika chaneli yangu, kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. So, niko na swali na hili swali nimeliruka nikaliruka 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 lakini kadri wanavyoniuliza ndio inabidi nifanye nini, niliseme. So nataka niwashukuru kwanza kwa wale ambao mmekaa na mimi saizi, tumesonga mbele na bado tunataka tusonge mbele zaidi na zaidi na zaidi. Nawapenda na nitajaribu kadri ya uwezo wangu ili niweze kujibu maswali yenu ama venye mnataka niwajibu. Nilisema huwa najibu mtu kulingana na maswali yake, not unless unikujie na maswali ambayo mimi siwezi kufanya. Hiyo nitakwambia tu completely siwezi kufanya. But hii nitajaribu kueleza watu, lakini kwa wale ambao mnaulizia watoto wenu under age, mtoto wangu yuko na hivi na hivi na hivi, hii si ya mtoto. Achana na mtoto akue kwanza. Unaona, achanani na watoto wakue kwanza wabalee. Hii nimesema si ya watoto under 18, si ya vijana under 18. Hii ni ya kuanzia 18 kwenda mbele, kwa sababu ni exercise ya kujifanya, ni exercise, nimesema ni exercise ya kufanya ile hali yake anayotaka kuwe sawa ikuwe sawa. Tumeelewana kwamba nisiongee sana. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao mnanijua ama wale ambao hamnijui, wale ambao ni wa kitambo mnanielewa kwa sababu tulianza na kitambo, lakini wale ambao ni wageni nawakaribisha. Comment, share and like hapo chini. Nitasoma comment zenu venye inawezekana na niweze kuwajibu. So swali nimesema ni swali la wengi na si mmoja wala wawili, lakini niko hapa nitawajibu. Kwa yule ambao anaona pengine haikumridhisha, silazimishe mtu kusikiza, nalazimisha tu, yani nataka tu kuweka ile funzo pale nje ama mafunzo pale nje, mtu aweze kufanya nini. Nimeshika mzee mwenyewe hapa. Hizi huwa tunauzanga, kwa hivyo msiseme mbona ameshika mkononi. Anyway, ni ya example, nataka niwaonyeshe example. Hii tunasema ni uume wa mwanamme ambao kwa wale ambao wako na vibamia, nimeambiwa ama niliambiwa nitumie Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu. Sasa Kiswahili sanifu changu mimi nitakijaribu niweke hicho Kiswahili sanifu kati ya hili somo langu la leo ama la masomo mengine ya nyumbani. Sasa ni kukuza kwa wale kukuza uume na exercise. Nilisema usiwahi kutumia products ambazo unataka ukuze uume wako ukue mkubwa ama ukue size ile ambayo unataka, kwa sababu watu wako na size tofauti, hatuwezi kukataa, ni maumbile. Kuna wale ambao wako na ndefu, kuna wale ambao wako na fupi, kuna wale ambao wako na nono na ndefu na nyembamba, lakini zote zinaitwa uume wa mwanaume. I think tunaelewana hicho Kiswahili. Najaribu kuweka, sitaki kuongea yale mambo yangu ambayo nilikuwa nataka niweke respect kidogo, hivyo ndo nimeambiwa nijaribu kuweka respect kwa sababu ni watu wengi wanaangalia. Okay, nakaribisha kila mtu na yule ambao anafurahia kwa hili somo, congratulations, karibu sana, tusukumaneni. Thank you for your support, na washukuru sana na nawapenda. Sasa tuende kwa somo letu. Kwa wale ambao mlikuwa mnauliza, niko na steps 8. Hizo steps nataka tujaribu kuzifanya. Alafu ukishamaliza kufanya lile hiyo shughuli, tafadhali jipatie muda wa like kama 6 hours bila kufanya tendo la ndoa na usioge. So make sure umeoga kabisa, alafu ndio ufanye ile shughuli. Ukishamaliza ile exercise ndio utafanya nini? Baada ya 6 hours ndio utaoga. Tukianza na step ya kwanza. Step ya kwanza inasema kwanza pale kwa ule uume wako ambao utakuwa umeketi. Hiki ni kichwa. Tumeelewana? Pale umesimama, wewe unajua ni position gani umesimama. Sasa kwa huku makangari ama huku chini ndio utaanzia kugrab. Yaani hii tunafanya ni exercise Haujafanya yetwaje hii, ni wanaitwa ni masturbating. Usiye kumasturbate, usiweke akili zako hapo kwa hiyo masturbating. Hii ni exercise ya yule ambao ako na uume mdogo. Tumeelewana? Yaani mwenye ako na uume mdogo ndio anataka afanye bidii ukuwe sawa na wale wanaume wengine, ili akisimama mbele za wanaume wengine anajua, ama akisimama mbele ya mke wake ama demu wake anajikuta ako na ujasiri kamili ili wa kumfanya yule mpenzi wake kumpenda kwa sababu wanawake wengi hiyo ndo wanatafuta. Tusiseme tu ule ukweli, or else kama huna hii ni huo uko na pesa. Mapenzi hatukuli mapenzi, tunakula na okay. Nafikiri tunaelewana. Na kama unielewi, ingia inbox unieleze, uniulize, nitakujibu. So step ya kwanza ambayo nitakuwa na kuelewa hapa inasema open the palm of your hand. Yaani unafungua mkono wako kwanza hivyo, una push, unavuta ule mkono. Pili, I mean kwanza utakuwa umepaka mafuta kwa sababu hii nimesema ni exercise. But usiweke mentality yako ya mambo ya masturbate hapa. Tafadhali. Sitaki kuja kulaumiwa kesho. Sitaki lawama. So utafungua mkono wako vizuri kwa ile position utakuwa umesimama, unavuruta vizuri ukifanya exercise kama vile unaenda gym kutengeza six pack na kwenye kifua kinakuwa kikubwa, unaonekana umejaa, mkono umejaa vizuri. Hiyo ndizo exercise yatakana pia ufanye huku chini. Tumeelewana? Hiyo ni step ya kwanza. Utavuruta tu, utapaka mafuta ili uipate, ili kuweza isiwe na friction. So utaivuta vizuri, utakuwa una massage. Hiyo ni massage juu. Tunaenda na hivyo kwanza. Unavuta mwenyewe kwa zile pipes, unazungusha mkono wako. Pili, unaenda unashika na mikono yako miwili. Tumeelewana? Unafanyaje? Ukipeleka juu, unapeleka chini, unaipeleka juu. Hizo ni exercise naeleza. Hizo ni exercise nasema. Tatu, hiyo ni ya tatu naenda. Ya tatu pia utashika vile vile. Sasa utakuwa unapress ndani, ukipeleka juu tena, ukipeleka chini, ukipeleka. Hiyo ni ya pili na ya tatu, zote ziko sawa. Zinaweza kukusaidia. Tukija kwa kichwa sasa. Hapa unashika na vidole vyako viwili hivi, unavuruta pale juu, unazungusha hivyo. Tumeelewana? Unazungusha. Sasa ya nne, ya tano, hiyo ni ya tano nafikiri. Utashika tena kile kile kichwa, unapeleka na kidole chako juu hivyo, na huku kwengine pia unaenda na upande huu mwingine, the same same style but na pressure tofauti, tuelewane. Okay, tukirudi ya sita sasa, chini ya kichwa ya umbo wako ama uume wako. Sasa hapa ndo atakana una press na vidole vyako viwili ukizungusha. Umepaka mafuta usiwe na nani yaitwaje? Friction, yani usichomeke, usichome kwa mkono. Nane, saba, tuende kwa step ya saba. Step ya saba inasema unashika zile makangare pale chini, alafu unaachilia. And then unavuruta kwa mikono yako hivyo, unaileta, alafu unavuruta tena hivyo, unaleta kutumia vidole. Unatumia vidole. Tumeelewana? Ya nane ambayo ni ya mwisho, ya nane ambayo sasa itakuwa ni ya mwisho, unatakana ushike hivi na ushike hivi. Kwa hivyo hii unaleta hapa juu na hii unaleta hapa chini. Yaani tumeelewana, juu chini, juu chini. Yaani zile muscles zinajipanua. Sitaki kuongea kizungu manake kuna wengine nimegundua hawaelewi kizungu chetu. Yaani kizungu chetu inakuwa ni ngumu kwao. So ndio nataka nieleze Kiswahili kwa wale ambao ni Waswahili ama wale ambao tunaelewa Kiswahili. Sasa tunaelewana hapo. Hii itakuwa ni step ya mwisho ambayo sasa ushafanya exercise yako yote, ushamaliza, umesimama ama umelala mahali utapokuwa umeweka, usiweke akili ya masturbation. Ni exercise tu ya kukusaidia wewe uume wako mwenye ambao uko na kibamia ikue. Hiyo ni exercise. Ukishamaliza kuna squats.
Zile za kuinama, kupiga magoti chini, unaenda juu, unaenda chini, unaenda juu, ili unafanya hiki kiuno kinajiachilia pia, zile mifupa inaachilia pale mahali. Sasa basi, ukishamaliza hizo steps zote, jaribu kufanya hiyo kitu in 2 weeks ama less than a month. Ukiweza, ukitaka size yako iende kubwa zaidi ya hapo, baba, endelea mpaka mwezi mzima. Alafu ukishamaliza hiyo exercise hiyo ya hiyo step ya nane sasa ambayo nilikuwa nimesema, tafadhali usifanye tendo la ndoa. Yule mpenzi wako mwambie babe ama mama, mwite majina yote ya mapenzi yenye unataka kwa wakati, hata kama atakuwa ako na moto kiasi gani, muombe tu. Mwambie tafadhali, leo hili tendo la ndoa tutalifanya baadaye, baada ya kama masaa 6 7 hapo. Jipatie nafasi ile ya kwamba wewe mwenyewe mwili wako una relax, kwa sababu pale patakuwa kuna maumivu maumivu. Hiyo ni exercise nimesema, kama vile mtu anavyoenda gym kuinua machuma, kufanya nini, atatoa jasho, atachoka. Sasa hiyo exercise utaifanya pale chini, ndio itakuwa inafanya pia na kutakuwa kuna maumivu. Kwa hivyo hayo maumivu usiende kuingia kwa mwanamke uende ukamlale, kwa sababu inaweza kucause infection ya kwamba unashikwa ni muscles. Sasa muscles zitakuletea shida. Nimesema sitaki kuja kulaumiwa, nataka kusaidia tu wale watu ambao wanataka msaada na wameshindwa watafanya nini. Nilisema kuna watu ambao hawajui kuongea na kuna watu wa talkative wenye wanajua kueleza kuongea. Sasa ni kama sisi vichwa ngumu wenye ambao tunaleta maneno tunaongea. Sasa mwenye ambao atakuwa anafurahia nashukuru, na yule ambao pengine pia hafurahii, nilisema fungua channel yako, nitakuja nije nikusupport na tuendelee na tuendelee. Lakini hapa ni mafunzo na wala hatufanyi actions. Ni mafunzo na mafunzo yanatoka njia tofauti tofauti. Nilisema Betty, mimi sianzi mimi, naona nachukua kila mahali mafunzo tofauti tofauti, nikiweka mahali pamoja na nasaidia watu wengine. Wale ambao mmefuata venye nilikuwa nawaambia na imewafanikia, nawashukuru pia. Mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe tena. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda. Tuzidi kusapotiana. Facebook ni Coco Katuku Chanzi. Sijaweka majina same same, lakini ile Chanzi iko. Chanzi hiyo ni yangu, siwezi kuitoa. Chanzi ni iko pale pale. Hata ukienda kwa IG pia Chanzi iko pale pale. So ukitafuta Chanzi somebody utanipata pale pale. Chanzi hiyo ndio jina yangu ya kawaida na sitawahi kuifuta kwa sababu hilo ndio jina langu la nyumbani. Watu wengi wananielewa zaidi na hilo jina. Karibuni tena katika channel yangu. Ukiwa uko na swali lolote, comment hapo chini na nitakujibu venye unataka. Lakini ikiwa ni matusi, usitarajie ni kujibu kwa upole. Kwa hivyo matusi ni lazima nitakupatia kulingana venye unataka, kwa sababu tunakuza channel na tunataka tusaidiane. Kwa hivyo tunataka upendo. Mimi nikitoa upendo na wewe regesha upendo kwangu. Na heshima iko pale pale. Heshima iko pale pale kwa yule ambaye anaangalia, either ni mzee, ni mdogo, ni kiasi gani, ambao ni under 18, hapo ndo tunasema. Wale wengine bado ni wanafunzi, lakini ukiwa uko 18 hapo uko mbele, unaweza kufanya lolote lile ambao unataka. Kwa hivyo mwakaribishwa na nawapenda sana.